Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisheni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Tunakutana hapa kwa mwendo wa saa 1:30 zilizogawanywa kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza ni nusu saa na baadaye saa nzima ya mijadala. Katika awamu ya kwanza kama ilivyokuahidi wiki iliyopita ama tulivyokuahidi wiki iliyopita, Jumapili hii tutakuwa tena na gwiji wa soka Tanzania Sunday Ramadhan Manara almaarufu kompyuta wakati wake, aliyewika kwenye klabu za Yanga, Pan Africa wakati fulani kwa muda mfupi, Nyota ya Morogoro, halikadhalika na Uholanzi pale Marekani, Australia, kabla ya kumalizia mpira wake Falme za Kiarabu na kurejea nyumbani kuendelea na shughuli nyingine. Mzee Manara, nikukaribishe kwa mara nyingine katika shughuli zetu za Azam Sports 2.
Asante bwana. Asante bwana.
Naona una bashasha sana mwezi neema za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam,
Alhamdulillah. Bila kuchelewa mzee Manara, watu wana shauku kubwa ya kusikia kuhusu wewe. Tumepata simu nyingi sana na message nyingi zimetumwa. Mmesema mtamrudisha Manara bwana, mwambie bwana, tuambie bwana hichi hichi. Kwa kuna leo si yangu mimi, leo ni yale niliyopokea kutoka kwa mashabiki na wapenzi wako. Wanataka kuuliza mambo kadha wa kadha, na kubwa ambalo limeulizwa sana na watu wengi ni kuhusu mgogoro wa mwaka 76 wa klabu ya Yanga ambao uliizaa klabu ya Pani.
ni kweli,
Watu wanataka kujua haswa nini kiini cha ule mgogoro, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwepo pale kwenye timu, na baada ya matokeo mabaya kule Mombasa kwenye mashindano ya Eastern Central ndo mwanzo wa mitafaruku hadi kufikia pale klabu ilipofikia kugawanyika.
ni kweli. Tukitafuta haswa kiini cha mgogoro wa Young African mwaka 76, labda tuanzie kujua namna gani Young African ilipanda ikafikia hadhi ile pale kwanza. Ulikuwa ni utaratibu gani ulikuwa uko pale na hata ikafikia tukawa Yanga kiwango cha juu sana kwanza cha wachezaji, na ni nani walosababisha mabadiliko makubwa ya Yanga kwa wakati ule? Walikuwa viongozi wa namna gani na mwalimu wa namna gani na wachezaji walikuwa namna gani? Yanga sifa yetu moja kubwa ilikuwa kwanza, tulikuwa tumelelewa pamoja muda mrefu na tulikuwa wachezaji ambao tunaelewana sana, na viongozi na sisi tulikuwa ni familia moja kwa miaka mingi sana. Kama unakumbuka mgogoro umefanyika mwaka 75 Januari baada ya mechi ya Enugu Rangers kutoka droni na Yanga Lagos, na hapa droni Enugu Rangers wamepata gola away na ndo kama mabingwa wa Enugu mabingwa wa Afrika baadaye. Sasa Yanga hatukuwa na timu mbaya, tulikuwa na timu ambayo iliweza kushindana na mtu ambaye alikuwa bingwa Afrika bila kufungana, kama utaelewa. Na si hilo tu, tulikuwa na vijana wadogo wadogo wengi ambao tuliwalea pale kama kina Kasim Manara, Pondamali, Tosta, wakati ndio walikuwa wadogo zetu akina Golden Mapango. Kwa hiyo tulikuwa ni familia moja yenye kuwa na ushirikiano mkubwa, na tulikuwa nayo muda mrefu sana toka karibu miaka ya 70 huko. Tumekuwa katika hali ya ushindi. Sasa tulikuwa na mwalimu ambaye akiitwa Victor Stanislaus. Huyu mwalimu ndio hazina na ndio alotengeneza Young African kuwa na mfumo mzuri sana wa uchezaji na kiwango ambacho nasema mpaka sasa hivi hakijai kutokea katika timu ya Yanga, kiwango kile pale. Bahati mbaya uongozi ulifanya kosa moja kubwa sana, ukamleta coach ambaye yeye alifikiria nidhamu peke yake ndiyo silaha ya mpira, lakini mahusiano na watu hakuyaweka vizuri. Kwa hiyo alivyokuja Tambwe, alikuja mwaka 1974 mwezi wa 5 Yanga, Mwalimu Tambwe Leya.
Marehemu Tambwe Leya
Wakati Yanga ilikuwa imejengeka toka miaka ya 70.
ndio
Mechi yetu ya kwanza kabisa wakati kubwa katika tucheza sisi ilikuwa ni mechi na Simba ambayo tucheza Nyamagana
chini ya Tambwe Leya.
chini ya Tambwe Leya. Tambwe Leya alipata credit kubwa kuonekana kama Tumeshinda goli katika timu ya Simba ambayo ilikuwa nzuri, lakini watu hawakumbuki kama ile timu haikujengwa kwa miezi 5 tu. Timu imejengwa kwa muda mrefu zaidi huko nyuma. Kwa hiyo hata wale waliokuwa nyuma huko waliojengeka walistahili kuthaminiwa uwezo wao. Mechi ya marudiano na Simba, wakati Simba tunatetea ubingwa wa Afrika wa Tanzania, Yanga ilikuwa inagombania ubingwa wa Afrika Mashariki na Simba. Tumecheza Unguja, East African Club Championship, tukawa tumewafunga Simba 2-2. Kwa hiyo kwa muda mchache kutoka mwezi wa 5 kufika Novemba, nafikiri Novemba ndio tena Nyamagana, na mwanzoni mwa Disemba mwishoni tukacheza Disemba au Januari tukacheza Zanzibar. Tambulea alipata sifa nyingi sana. Unajua timu zetu za Yanga na Simba ukiwafunga basi ni tayari ushakuwa mwalimu mkubwa, hata kama timu alijenga mtu mwingine huko. Kwa hiyo ikapelekea Tambo akawa anaonekana kama yeye ndio aliyejenga timu yote ile. Ni kweli alikuwa na mchango wake mkubwa, sio yote alikuwa amekosea, lakini timu ilikuwa imeungwa kwa muda mrefu kama unaweza kuiona jinsi ilivyo. Sasa yakaja mashindano ya Afrika, tukacheza na Enugu Rangers. Enugu Rangers ni timu ilikuwa nzuri sana.
Ndio.
Hatukufungwa, lakini mwalimu kwa kuwa tayari alikuwa anaaminika kama yeye ndio role peke yake ya timu, tulivyokuwa tumetolewa katika mashindano kwa kufungwa gola away, watu walitaka majibu, tumeshindwaje, tumeshindwaje? Mwalimu akasema timu ile imefanyiwa hujuma, na baadhi ya watu waliohujumu ni pamoja na viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga, mmoja wapo nikiwa mimi na Sembuli na Kapera na Boy kama sikosei, na Boy.
Boy Weekends.
Jambo ambalo kweli halikuwa sahihi, halikuwa kweli. Hilo goli lilosababisha tumetafuta sisi. Lakini mbali na hayo, sisi tumelelewa Yanga, hatuwezi kuhujumu Yanga kwa faida gani? Sasa wakati ule sisi ilikuwa tungewashinda Enugu Rangers tungekuwa juu zaidi na kupata sifa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu kwa dhana hiyo ya kuweza kuonekana kosa lile la kufungwa lazima lipatiwe majibu, na majibu yenyewe ni kumtafuta mtu yote bwana au victim. Ikawa tumewekwa katika hali ngumu sana wachezaji. Sasa wanachama wengi waliokuwa wanaijua Yanga wakati ule klabu na wanatujua sisi waliotulea pale, waliona si haki watu kuonewa kiasi cha kwamba manake bwana wamejiumiza kimpira, alafu matokeo yake wanaonekana wao ni wasaliti. Wakawa wengi wana sympathize na sisi. Na wakati huo kulikuwa na kikundi cha wanachama wakijiita Tochi.
Tochi.
Tochi maana yake ni kikundi kinachomulika watu wabaya wa Yanga. Ni kikundi tu cha wanachama fanatics. Wao ndio wakasaid na Tambolea kama la waondoe viongozi wote walioko madarakani ili wasimike wa viongozi wengine wapya na wao wenyewe wa baadhi ya viongozi. Kwa hiyo huo ndio mgogoro ulivyokuwa mkubwa wakati huo. Sasa panapokuwa na mgogoro kunakuwa na mambo mengi sana, mengine ya kweli, mengine ya uongo, lakini ukweli ni kwamba bwana, toka alivyokuja Tambolea mwezi wa 5 mpaka kufika Januari, Yanga imevurugika tayari. Haikuwa tena na sura ile ya Yanga ambayo tulianza nayo toka mwaka 70 huko katika hali ya utulivu na ujengaji bora. Na kuanzia hapo Yanga haijawa sasa moja kwa moja. Hiyo ndio hali halisi.
Kama walivyosema kwenye mgogoro mambo mengi yanazungumzwa, mengi yanakuwa ya kweli na mengine si ya kweli. Lakini ilielezwa kwamba wachezaji ukiwemo wewe mlikuwa mna tofauti kubwa sana na mwalimu Tambulea, kiasi kwamba alitoa pendekezo kwamba wachezaji wengi ni umri umeenda, akataka aanze kutumia vijana. Ile wazo la kutaka kutumia vijana ndo likafanya nyinyi muamue kama ndo hizo tuhuma za hujuma zilipoibuka kwamba mliamua kumhujumu. Kuna wakati alikuwa anataka apange wachezaji vijana na hivi vitu kama hivyo na nini.
Hapana, mimi nafikiri si sahihi hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa bado ni kijana sana wakati huo.
Ndio.
Nilikuwa kijana kiasi cha kwamba Tulikuwa na kaka zetu wengi wakubwa. Kaka Kitwana alikuwa bado anacheza, kulikuwa na Gobos alikuwa anacheza bado marehemu, Kapera alikuwa bado anacheza.
Ndio, ndio.
Tulikuwa na timu ambayo mchanganyiko. Sisi baada ya mechi ya Nyamagana tulifanya renovation kubwa sana kutafuta wachezaji vijana ambao ndio tukamchukua Tenga. Kama unakumbuka Tenga Nyamagana hatukuwa naye.
Ndio, ndio.
Wakati tukamchukua Jela vile vile Nyamagana hatukuwa naye. Tukamchukua Muhajimuki alikuwa hayupo, tukamchukua kina Matokeo, Juma Shabani, Patrick Nyaga, hao wote Nyamagana hatukuwa nao. Kwa hiyo na Nyamagana ilikuwa ni mwezi Novemba kama sikosei. Kwa hiyo Januari na Novemba ni miezi mitatu tu. Tunakwenda na Enugu Rangers Januari, tulikuwa na timu tayari ishakuwa na vijana wengi. Tatizo ni kwamba hatukuweza kutoa majibu sahihi ya kwa nini tulifungwa timu nzuri ilikuwa ile pale. Na mimi nafikiri hapo ndio kosa lilipoanzia. Sisi tulifungwa kwa sababu Enugu Rangers haikuwa timu ndogo na ndio walikuja kuwa mabingwa Afrika, na sio mwaka ule, na mwaka nafikiri miwili iliyofuata waliweza kuwa natawala mpira Afrika. Na sisi hawakutufunga kule kwao, tumedraw nao. Sisi huku tumedraw nao vile vile. Ilikuwa ni wajibu tu wa kusema bwana, mpira haukuwa zamu yetu sisi, tutaendelea mambo menginewe.
Kujipanga kwa mwaka ujao. Sawa. Sawa. Tulishaizungumzia hii picha kama unakumbuka wiki iliyopita.
Naam.
Baada ya ule mgogoro wa klabu, sio?
Ndio, ndio.
Wachezaji wengi karibu wachezaji wote waliondoka wale walikuwepo Yanga, vijana na wakubwa.
Ndio. Ndio.
Wakubwa mlikwenda Morogoro.
Ndio.
Hao wengine walikwenda pale Breweries, baadaye ikawa hapana.
Ndio.
Hizi njia mbili, kwa nini zilikuwa njia mbili? Na inaelezwa nyinyi mliondoka na uongozi uliokuwepo wa marehemu Tabu Mangara na Shiraz Sharifu alikuwa meneja, sijui mfadhili wa timu.
Mgogoro haswa ulikuwa ni kukubaliana na mawazo ya Tambolea au kutokubali anachotaka Tambolea. Kwa wachezaji wote walikuwa klabu pale wakati ule pale walikuwa wanajua Tambolea amekosea. Na uongozi ulikuwa juu wote walikuwa wanajua Tambolea mwalimu amekosea. Na hakutaka mgogoro, lakini kwa sababu kulikuwa na watu ambao wakijiita tochi wamemshika Tambolea, na kwa sababu za kuwataka wao wawe viongozi wa Yanga kwa kila hali watakapoondoka kina Mangara, wakatengeneza sumu kiasi cha kwamba kina Mangara yale yote walikuwa wanayofanya na Shirazi Sharifu yakaonekana hana maana. Kumbuke sisi akina Shirazi Sharifu ndio walikuwa wakileta Mabrazili hapa, timu za Brazili. Wameleta mabasi hapa, wamejenga mabasi. Sasa unamfukuzaje mtu kama huyo hivi hivi kusema kwa kweli? Bwana. Kwa hiyo hapo kukawa na mchanganyiko wa wanachama mawazo yao. Na wachezaji wadogo wadogo wamelelewa na kina Shirazi Sharifu kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo mgawanyiko huu ndo ulofika mpasuko kwa watu walikuwa hakuelewa, hawakujua kama Yanga imeingia katika mgogoro ambao sio lazima. Na wachezaji wengine wadogo wadogo wakati ule wakina Kasim Manara na Tostao walikwenda kuhifadhiwa, kwa maana kwamba hakutakiwa wapotee, wakapelekwa Brewers kimpango ili kama bado warudi Yanga siku za mbele kama mgogoro utakapokuwa umekwisha. Ndio maana yenyewe, na alofanya hivyo alikuwa ni marehemu Shabani Marijani akiwa kocha wa Breweries. Na hata sisi ilikuwa maana yenyewe ni hiyo hiyo, tukawa bwana, huu mgogoro Tambo ni mtu wa kuja kuondoka, lakini ipo siku tutarudisha Yanga yetu hadhi. Kwa bahati mbaya mgogoro ukachukua sura ya ubaya zaidi mpaka ikawa mgawanyiko, timu ikazidi kwenda kufungua timu nyingine Morogoro. Huo ndio tatizo lilokuwa.
Lakini ni mara tu baada ya kurejea kutoka Kenya kwenye mashindano ya Eastern Central ndo huu mlipuko ukaibuka. Japokuwa historia inaanzia mbali, mechi na Enugu na nini, lakini mlivyotoka Kenya ndio mahali ilichafuka.
Labda niseme hivi, mgogoro umeanza Januari baada na Enugu Rangers. Lakini mgogoro ule ulifikiria kama utakuwa utazimika. Kwa hiyo wakati huo hatukwenda kucheza timu yote inginewe. Mimi nakumbuka na marehemu Sembuli tulichukua timu ya taifa, tukakaa timu ya taifa muda mrefu, karibu mwaka mzima ule. Wakati yani nalelewa ili mpira nipate sehemu ya kucheza mazoezi, kushiriki. Na ilifanywa hivyo makusudi ili tusiye kumeguka sana. Lakini Mwalimu Tambo naye vile vile alikuwa ameahidi kama ataitengeneza kikosi cha Yanga kipya.
Na kikosi kipya cha Yanga ndio ilikuwa kina Kaburu na nini na Tambole na kina Bwanga. Bahati mbaya aliwaaminisha wana Yanga kama bwana anaweza kutengeneza timu kwa muda mchache sana. Na kweli wanachama wengi wengine ambao walikuwa kwa mpira wakakubali. Tukatokea tukapata mechi na Simba tukafungwa 6-0. Kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo haina uwezo wa Yanga, haina uzoefu. Wachezaji wote wa Yanga wameogopa. Kwa hiyo utaona kama muda ulikuwa mwingi sana toka tumeingia katika mgogoro na mpaka tukaamua sasa lazima tuwakilishe Yanga katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki. Ndio tukaenda Mombasa. Lakini kabla Mombasa kukawa na mashindano ya mwaka 76. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga ili tusikose kucheza mpira tukaenda Morogoro Nyota Afrika. Lakini tulikuwa ni wote karibu, wote wale wale tu. Tukaanza kucheza katika mazingira magumu sana Morogoro, tukacheza ligi tukianzia from scrap. Yaani toka wilaya Morogoro na ni level chini, mpaka tukaja tukabingwa mkoa wa Morogoro, tukawakilisha Morogoro, tukaenda Arusha, tukakutana na Simba.
Ligi ya mkoa
Na kwa kuwa timu yetu ilikuwa nzuri, hata mechi ya Simba alitufunga, nakumbuka alifunga 1-0, lakini 1-0 ile ilikuwa na sisi tuliweza kusawazisha likakataliwa.
1-0. Nasikia.
Sasa kuvunja ni rahisi, lakini kutengeneza ni ngumu sana. Na mpaka sasa hivi unaweza kuona kama toka imevunjika ile rhythm ya wachezaji, Yanga haina uwezo wa kulea wachezaji. Inafikiria tu kununua wachezaji. Miaka imepita mingi sana, na hilo ndio kosa kubwa la mpira katika nchi, kwa sababu kunakuwa hamna rhythm sawa ya mpira.
Sawa, yote yamekwenda ikafikia mkaasisi Pan Afrika.
Ndio.
Pani imetamba kwa muda mfupi, baadaye ikapotea kwenye ramani.
Ni kweli.
Baadhi mmerudi Yanga.
Ndio.
Sasa Pani na yenyewe ipo kama haipo tena kwenye ushindani. Na mliorudi Yanga mmerudi wote baadhi, na mmerudije sasa? Mmerudi
Unajua mtu alocheza Yanga na akatumikia Yanga, akalelewa Yanga, huwezi ukasema ameondoka Yanga. Ni kwamba yeye siku zote mapenzi yake ni yalikuwa Yanga, lakini kwa mazingira yaliokuwa pale yaliletwa na mtu ambaye alitaka kuvunja Yanga, ilibidi watu wengine wakae pembeni. Na kukaa pembeni kwa mtu acheza mpira ni lazima acheze mpira, hawezi kukaa pembeni kucheza mpira, na hilo ndio lilipelekea. Lakini huwezi kukataa mimi sio Yanga, kwa sababu maisha yangu yote nimekuwa mchezaji wa Yanga toka mdogo mpaka amekuja mgeni katuvuruga, lakini mapenzi yangu yako pale. Na hata hao wengine ambao wanaona taabu kujitangaza katika Yanga, lakini ndani ya moyo wao ikifungwa Yanga
wanaumia.
wanaumia, wanasikitika, wanatukanwa. Sasa vipi utukanwe alafu ukatuweza kurudishia unao usirudishie? Ndio maana bora kusaidia Yanga.
Naam, sasa ipo siku tena labda wale watu ambao wanasema wao ni Pan Africa watajikubali kuwa Yanga kama wewe ulivyofanya. Maana kuna watu ambao mfano Mohamed Adolf mpaka leo anasema mimi ni Pan Africa, mimi sio Yanga.
Ni kweli kuna wengine wamepata hasira sana kwa sababu kuna walopigwa, walotukanwa na baadhi ya wanachama. Sasa wakikumbuka kumbukumbu hizo pale, mtu alokupiga hata kama alikuwa ni ndugu yako, wengine wanakuwa na hasira. Lakini mimi sina hasira za hivyo wala sikuwa na sura hiyo. Lakini kuna wengine kweli hawakubali kabisa kurudi Yanga kwa sababu sasa bwana wale watu wana walitufanyia wengine ushenzi sana. Lakini tulikuwa Yanga tumeumia sana, sisi tunajua Yanga tumecheza mpira muda mrefu. Kwa hiyo kwa nini maana yake tutukane kutufanya hivyo? Sasa unajua kila mtu ana fikra zake.
Dr. Dau umecheza naye?
Nimecheza naye kwa maana mimi nilikuwa timu kubwa, yeye alikuwa timu yetu B ya Yanga.
Naye ni mmoja kati ya waasisi watu waliokwenda Pani tuseme.
Ni kweli?
Yule bwana ni Simba ni Yanga?
Hapana. Yule bwana sio Simba. Yule bwana alikuwa Yanga na baadaye migogoro hii akawa Pan Africa na mpaka leo ni Pan Africa.
Hajawahi kurudisha moyo wake Yanga.
Mimi siamini hivyo. Maana ni mtu ambaye mmoja katika walioumia sana.
Iko siku tutampata hapa, atakuja kutueleza vizuri. Naam, baada ya haya yote Mwenyezi Mungu akafungua njia ukaenda Ulaya.
Naam.
Ulituambia namna ambavyo ulipata nafasi ya Ulaya ni kupitia timu ya taifa, sivyo?
Hapana.
Ilikuwaje?
Ulisema mlicheza mechi timu ya taifa. Hebu tukumbushe tena. Tunarudi nyuma.
Mimi nilicheza mechi na timu moja ya Norway ikiitwa FC Molde.
Ndio. Ukiwa na klabu gani?
FC Molde walikuwa ni wageni wa klabu ya Simba ya mwaka 1900 nafikiri 76 kama sikosei,
Ndio. 77.
76 77 kama hivyo. Molde ni timu kutoka Norway. Walikuja Dar es Salaam hapa wakadraw nafikiri na Simba. Yanga tukacheza nao, nikabahatika kucheza vizuri sana mechi ile na FC Molde. Mpaka yule coach wa Molde alikuwa akiitwa Jack Johnson. Akashawishi watu kama wenyeji wake, kama bwana, vipi naweza kumpata yule mchezaji Sunday Manara? Ukanijia mimi ujumbe kwa baadhi ya watu, maana yule coach anataka kukutana na wewe, kwa maana kwamba angependa sana ukacheza mpira Ulaya. Basi nikakutana naye mimi, nikaongea naye, alivyoonyesha interest kama anataka na atakuwa tayari kutuma ticket ya ndege, nikamkubalia. Muda mchache baadaye, siku chache baadaye, tiketi yangu kweli ilikuja. Nikaenda katika institute yake, na institute yake ilikuwa Denmark, ikiitwa Jack Johnson Institute, ilikuwa mji wa Odense. Ndio safari yangu ya kwanza kwenda Denmark, Odense. Baada ya kufika kule, bwana akafanya promotion niende sehemu mbalimbali kupata uzoefu wa klabu. Nilipata bahati ya kwenda Spain, Sevilla kwa mara ya kwanza, alafu nikaondoka nikaenda Waregem Ubelgiji, alafu nikaenda Sochaux Ufaransa, na baadaye msimu ulivyokwisha nirudi nyumbani kwa muda, kwa sababu ilikuwa msimu wa majira ya joto yamefika. Nikaenda tena Uholanzi, ndio nikapata nafasi ya kucheza mpira huko
Ndio. Uko Heracles ya Uholanzi.
Heracles.
Ulisaini Heracles.
Heracles.
Heracles. Ulisaini kwa fedha ama uliingia kama mchezaji chipkizi?
Hapana, mimi niliingia kwa mkataba, lakini ukisimamiwa na meneja wangu. Isipokuwa lazima nikiri ni kwamba ule mkataba ulikuwa si halali, kwa sababu nilikuwa sikuweza kusimamia vizuri kwa sababu ya hali halisi ya maisha nilokuwa nayo wakati ule na uwezo wa kuelewa mikataba ya mpira na technicalities zake nyingi sana. Kwa hiyo walionisimamia walichukua advantage kwangu mimi na labda tutumie lugha nyepesi,
Walikupiga? Walikudhulumu?
haikuwa sawa sawa kwa sababu nafikiri ningestahili zaidi kuliko vile.
Lakini unakumbuka angalau mkononi ulipata kiasi gani baada kama dau la kusaini? Tunataka tuweke hizi rekodi sawa.
Package nzima haikuwa attractive namna hiyo, kwa sababu naweza kusema katika Dutch Guilders wakati huo haikuwa dollars, ilikuwa Dutch Guilders ndio currency ilikuwa lenye. Ilikuwa haikufika hata guilder 20,000,
Ambao ni sana dola ngapi hivi kwa wakati huo? Kipewa.
labda dola 9,000, 8,000.
Na monthly salary ilikuwaje wakati huo?
Mshahara wangu ulikuwa karibu dola 1,500
Kwa kipindi chote cha
na nalipa na kodi, na kuna bonus ya timu nzima, tukishinda tunapata kiasi gani. Lakini bonus ni kitu ambacho unategemea timu ikiwa nzuri kiasi gani. Lakini ukweli ni kwamba wenzangu wengi wa Dutch walikuwa wanalipwa vizuri kuliko mie. Na labda hapa tu nitoe tahadhari, kama watu wa mpira kokote kule ulimwenguni si wazuri kama wanavyoonekana katika vioo vya magazeti na TV. Ni business mind.
Business mind kweli kweli.
Na mchezaji yote anatoka hapa, anatoka nje, akienda kule, sio ni adui, lakini ni biashara. Kwa hiyo lazima wajue kujilinda na wawe na manager sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ulikuwa mchezaji mwenye kiwango kizuri, lakini kimaslahi hukunufaika kulingana na hao watu wa mpira kuwa na sura za aina hiyo.
Alafu lazima niwafahamishe kama Mtanzania wa mwaka 1976 alikuwa ni Mtanzania namna gani. Sasa hivi Television imetupa mafunzo mengi, mawasiliano imetupa, lakini wakati ule mtu akienda Ulaya peke yake ni advantage. Licha
Kwenda tu Ulaya kweli kweli.
sasa hivi kidogo hali ni tofauti. Na kumbuka miaka 76 mpaka leo ni miaka mingapi?
Sawa sawa. Ulifungua milango ya sio tu ndugu yako Kasim, lakini hata baadhi ya wachezaji uliokuwa nao Yanga na Pani nao kwenda Ulaya. Kila Star walikuja Australia, nafikiri labda kwa sababu yako. Adolf kuna kipindi alikuja.
Ni kweli. Mimi nilipokwenda Holland, baada ya kukaa Holland kufanya vizuri Uholanzi, nikaenda Marekani. Nilipokwenda Marekani, niliitwa Marekani, na baadaye nilipokwenda Austria, jina langu lilikuwa shakuwa kubwa na umaarufu ulikuwa mkubwa, na watu walikuwa wanataka wachezaji wengine wenye uwezo kama mimi. Kwa hiyo ikawa njia rahisi mimi kuwashawishi wachezaji wengine.
Tutakwenda kwenye mapumziko kwa dakika moja tu, alafu tutarudi tena hapa.
Asante.
Bisalam.
Naam, tumerejea baada ya kilichotokea kwa muda kidogo, mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Kuna wakati kipaza sauti cha mzee wangu Sunday Manara kilikuwa kimepoteza mawasiliano. Sasa sijui ni kwa muda gani, lakini anyway, hebu tuanzie hapa kwenye safari ya Ulaya hapa. Hapa kwenye safari ya Ulaya hapa nilikuwa nataka kujua kitu kimoja. Kuna mtu ameandika ujumbe anasema siku unaondoka unakwenda Ulaya kama wewe kwa mara ya kwanza. Anajua safari nyingi za kwenda nje ya nchi ukiwa na klabu umewahi kuzifanya. Lakini siku unakwenda kama wewe Sunday Manara kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya kwenda kucheza soka ya kulipwa huko barani Ulaya. Uliondokaje? Labda ulikuwa umevaa vipi? Yani unajua sisi siku hizi wanasema swags, unapo kama Mbwana Samatta siku anakwenda Ulaya kwa mara ya kwanza anatoka TP Mazembe, tunaikumbuka hiyo picha alipost akiwa kwenye connection flight. Je, wewe ulikuwa umevaa? Wewe nakujua tu kwa wewe.
Bwana, mimi kwa kweli mwaka ule ilikuwa ni mwaka 1977 76 kama hivi. Nilikuwa ni kijana ambaye sienda Ulaya kabla huko. Lakini nimekwenda tuna timu yangu Yanga katika nchi za Kiafrika Afrika. Na nilikuwa sina uwezo wa kukaa na wazungu 4, 5, 6 wamezunguka, nika very comfort. Nilikuwa kidogo sijiamini amini, hata kukaa katika mesi ya wazungu wengi mimi peke yangu nilikuwa kidogo na uoga uoga ambao ndio mazingira yalikuwa wakati ule kwa Mtanzania wa kawaida mbele ya wazungu wengi. Sasa mambo mengi sikuwa nayafanya kisawasawa. Hata nilipofika kule Ulaya sikuwa nimejiandaa kwa kuishi Ulaya. Nilikuwa nimejiandaa, maana yake nafikiri Ulaya ni kama Afrika tu, baridi. Ukisikia baridi labda baridi kama Dodoma, Arusha, ni kumbe baridi kule ni barafu, maana yake ni kuvaa makoti muda wote na kujikinga sana katika kiafya vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana ambayo nimepata nayo. Na hili tatizo hili lilikuwa kwangu mimi ni jipya. Na zama zile tofauti kati ya Mwafrika na mzungu ilikuwa ni kubwa sana. Siku hizi vijana sasa hivi television zinaonesha wanaanza wanajiona na wao ni watu kama watu wengine. Mwafrika wa zamani mbele ya wazungu 50 ni vigumu kweli kujiamini.
Uholanzi, Marekani, Australia na Austria na Dubai.
Austria. Yeah, naam.
Wapi angalau ulipata fedha nzuri ya mpira unasema hapa nilichuma?
Marekani kidogo ilikuwa afadhali na nilipata kujiamini. Wakati nilipoenda Marekani nilianza kujiona kama kumbe na rights nyingi kuliko ambavyo nilivyokuwa Holland. Kwa sababu nilikuwa nacheza na Black Americans wengine katika timu yetu ambao na wao walikuwa wenzangu, wakanipa mitizamo yao ya maisha na mimi nikaiga. Kwa hiyo nilivyorudi Europe mapili au na nilivyorudi Austria, hapana.
So ulikuwa gangster kidogo. Uliwahi kushika mic rap kidogo?
Manake ni kwamba ukikaa na kusema kweli na community ya Marekani weusi wakati ule, Walikuwa wananipenda jinsi ya kucheza mpira, lakini walikuwa vile vile wananihurumia, wanasema huyu Mwafrika huyu rafiki yangu kweli Mwafrika, lakini anapiga mpira namna hii. Sasa walikuwa very friendly kwangu mimi. Kwa hiyo nilivyorudi Europe, Austrian, na mimi nilikuwa naweza kugain confidence. Kwa hiyo nikawa rahisi mbele ya image yote ya watu nijione mimi bwana I have all the rights na naweza kufanya jambo lote mbele ya mtu yote. Kwa kweli nilipata mafunzo mazuri na nishukuru yalinisaidia sana kiasi nikaweza kuwashawishi watu wachezaji wengine waje sawa.
Umri wako wa ujana ule, ujana pevu, umekuwa ndo Ulaya na Amerika. Na unasema ulivyokuwa Uholanzi kipindi chote kile ulikuwa bado hujaweza kujiamini, ukawa na wazungu wawili watatu. Kipindi chote unataka kutuambia kipindi chote cha kuwa Uholanzi ukuwahi kuwa na girlfriend?
Unajua masuala ya urafiki, hata kama ungekuwa ni mtu kama Afrika bado kuna watu wanakupenda tu. Bwana wanakupenda tu, sio kwa sababu ya kuwa Mwafrika, sababu labda wanathamini mpira wako au wanathamini wewe mwenyewe kama mtu. Lakini katika maisha ya mitaani ni kwamba lazima ujione kama wewe naye ni mtu. Na hili wakati ule nilikuwa ni Uholanzi ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila nikifikiria maisha ya Uholanzi yalikuwa juu sana ukilinganisha na sasa hivi na Mtanzania.
Lakini wazungu inaelezwa wazungu wanapenda rangi zetu hizi, na hasa ukiwa star kama wewe mchezaji.
Siku zile ilikuwa ni kweli jambo kama hilo, kwa sababu Waafrika wengi walikuwa hawako Holland. Kwa hiyo hata ukienda Uholanzi katika klabu ya mpira au ukienda katika mitaani kule unaonekana kama vile ni mtu ambayo una vituko vya kuwafurahisha. Lakini siku hizi unajua tumekuwa wengi sana katika community.
Kuna jibu na kwepa kulitoa la moja kwa moja hapa. Uliwahi kuwa na mpenzi kule Uholanzi?
Wapenzi lazima nitakuwa nao, si binadamu bwana. Lakini si kwa maana kama nilikuwa wakati huo nimeoa, lakini nilikuwa na mke wangu na watoto wangu, nilikuwa na mke wangu na watoto wangu, lakini kama rafiki sasa sina maana warafiki wa vitandani, ni rafiki kama rafiki nilikuwa nao
Ulifanikiwa kupata angalau mtoto kule Ulaya? Sawa. Na labda katika zaidi ya mwaka umekaa kule.
miaka.
Miaka Uholanzi. Mtoto labda kuna mtoto yuko Ulaya huko.
Amna. Mimi nilikuwa na Haji nilikuwa naye Holland.
Ulikosaje? Sawa, lakini ulikuwa na mahusiano na kule.
Na mwanangu mwingine Amida nilikuwa naye Holland, alikuwa na mpaka shule kule.
Na mama yao ulikuwa nao? Hapo sawa sawa. Uholanzi ni moja ya nchi ambazo zina sifa mbaya ya ubaguzi. Hata kwenye timu yao ya taifa yenyewe ya Uholanzi, wakifunga goli wachezaji wazungu wao wanashangilia kivyao na weusi kivyao. Wewe hukuwahi kukutana na tabu hiyo ya kubaguliwa ama ubaguzi wa namna yote ukiwa Uholanzi?
Labda niseme kitu kimoja ambacho labda watu wengi huko hawakielewi. Ubaguzi una kiwango cha ubaguzi ambao unaleta kadhia kubwa kwa mtu. Kwa mfano mtu akita Mwafrika yule niko Holland, kuna wengine wanafikiria ni wamebaguliwa na wanapata hasira. Lakini sisi hapa hapa Wahindi tunaita wewe yule Muhindi, hatuoni kama tumebagua. Tunaona kama bwana sasa, na mtu anazungumza bila uoga, bwana yule Mwarabu yule, kumbe wote ni baguzi. Lakini sisi Waafrika tukiambiwa tukiola bwana Mwafrika yule, tunahisi tumebaguliwa. Ule mimi sioni kama ni ubaguzi. Lakini ubaguzi mbaya ni kwamba ule wa kisheria kabisa, wewe kwa sababu ya rangi yako huwezi kuingia disco hili. Au lakini ile kuntaja tu bwana, yule bwana Mwafrika anapiga chenga, sioni kama ni tatizo hilo.
Huko South Africa.
Na Waholanzi wako hivyo. Lakini vile vile ni namna gani mwenyewe unavyoweza kujiamini. Mimi akinibagua mtu na mimi nambagua, kwa sababu najiona mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa hii hali ukijengea katika maisha yako, nafikiri sasa kwa mfano kama sasa hivi Samatta, sidhani kama kuna Mbelgiji pale anaanza kumbagua Samatta, wakati Samatta ana prove kama yeye ana uwezo mkubwa kuliko Mbelgiji. Kwa hiyo nafikiri ni namna gani mwenyewe unavyojihisi ndio ubaguzi ulivyo.
Wakati upo Uholanzi unacheza mpira, Haji alikuwa na umri gani kwa kumbukumbu?
Haji alikuwa mdogo sana. Haji wakati ule anacheza mpira Uholanzi alikuwa na miaka mitatu sijui minne kama hivi.
3 4, umri wa kwenda shule nursery. Alikuwa anaenda shule.
Haji alikwenda na Haji ni mdogo zaidi kuliko Haji ni mdogo zaidi kuliko Dada yake Hamida walikuwa wanakwenda, lakini ni kindergartens.
Kwa shule Haji kaanzia Uholanzi. Kindergarten ndio hivyo, kaanzia kusoma Ulaya. Na kutoka hapo Marekani pia ulikwenda naye?
Hapana, Marekani sikuenda naye. Marekani ilikuwa ni mazingira magumu sana, kwa sababu wakati wa Marekani ilikuwa mpira, klabu yetu haikai mahali pamoja. Kwanza franchise yetu New York Eagles ilikuwa New York Manhattan pale pale. Baadaye tukamia Albany karibu na Syracuse kule. Sasa mechi zetu zilikuwa tunazunguka sana Marekani. Kama unajua Marekani ilikuwa kubwa sana. Kuna Florida, unakwenda sijui East Coast kule, nani West Coast kule.
West Coast kule.
Kwa hiyo haikuwa wakati mwafaka.
Sawa sawa. Muda wetu kimsingi umeisha, lakini tumalizie na haya machache, maanake tukisema tu hivi tutaendelea na tutaendelea, hatutayamaliza haya. Hebu kidogo tuende kwenye timu ya taifa, utumishi wako national team. Kuna wachezaji magwiji hapa nchini, wao wanajivunia walishiriki AFCON. Wengine wanasema sijui tulishinda kombe la challenge. Wewe unajivunia nini kwenye utumishi wako wa timu ya taifa?
Swali gumu sana hilo. Mimi kwanza nilikuwa ni mchezaji ambaye labda nilikuwa mdogo kuliko wote.
Ndio.
Nimeanzia huko mwaka saa 71 katika timu ya taifa nikiwa na miaka 17.
Ndio.
Hata chumba cha ndani bado sijapewa cha kulala la ukumbini na mdogo wangu Kasimu. Na niliweza kupata sifa nyingi za mpira wakati timu yangu Yanga nikiwa bado ni reserve. Lakini mbali na hayo, mazingira ya mpira wakati huo katika timu ya taifa yalikuwa ni mazingira magumu sana, kama ulivyoziona hizi picha, baadhi ya picha ulizoonyesha hizi hapo, watu wacheza katika mazingira magumu sana.
Mazingira vifua wazi, ndio.
Na hata mashindano haya yakiandaliwa yalikuwa ndio kwanza yanajengwa African Cup of Nations. Ilikuwa si fursa ambazo watu wote Afrika tulikuwa tukizipata sawa.
Sawa, michuano ya All African Games mwaka 73 Lagos, ulikuwemo kwenye timu au kuwepo?
Hapana.
Lakini wakati huo tayari mchezaji mkubwa na mwaka huu 73 ndio uliwafunga Simba.
Hapana, ona sahau Second All African Games ya mwaka 72 nafikiri kama sikosei.
73
Hapana,
ya Lagos. Kimsingi ni 73 na ndio mwaka ambao marehemu Mahadhi na Maulid Dilunga waliteuliwa kwenye timu ya Combine ya Afrika.
hapana, mimi sikuwa nimo katika ile timu.
No, lakini mwaka huu si ndio uliwafunga Simba goli pekee bwana.
Sikuchaguliwa.
Huu ni mwaka ambao Simba alimfunga Yanga, walikuwa kama mabingwa wao.
Simba nimeanza kucheza nao mimi kuwafunga toka mwaka 1971.
71 ndio.
Na 72 alikufa Karume. Timu ya Afrika tukazuiliwa tusiingie katika mashindano yote, nafikiri kwa sababu ya msiba wa marehemu Karume kule. Ilikuwa nimo katika squad.
73 kwa nini haukuwemo? Hii ndio nataka kujua.
Sikumbuki kwa sababu gani, lakini mimi 73 nilikuwa mchezaji wa kutegemewa katika Yanga
Ni kweli kabisa. Kwa sababu 73 ulikuwa mchezaji umewiva kabisa.
kabisa. Maanake wakati huo ndio timu nyingi tumecheza nazo za Brazili, timu nyingi za
Lakini hukuwemo kwenye hii timu.
hivi. Ilikuwa ni 73 au 72?
Ilikuwa 73, 72 ndio mwaka ambao Karume amefariki.
Sikumbuki bwana.
73.
Sikumbuki kwa sababu gani.
Majeruhi,
Hapana, sikuwa majeruhi. Sikumbuki tu kwa sababu gani, lakini
lakini ulikuwa hapa nyumbani. Sawa sawa. Siku ukipata jibu wakati wote utanitumia message, nitakuja kuzungumza kwenye kipindi.
haya asante.
Kwa kweli muda umetupa mkono sana. Umeshinda makombe mangapi kwa haraka haraka ukiwa na klabu ya Yanga?
Toka mwaka 71 mfululizo nilikuwa tumeshinda, mimi nilikuwa nimo katika timu.
Ile mfululizo ile.
Na baadaye 73 tukaja tukafungwa na Simba, alifunga Idara Bedi. Baada ya hapo tena tukaanza tukachukua tena ubingwa mwaka 74 na 75.
Sawa, kuna message imetumwa hapo, kuna baadhi ya maswali mimi siyafurahi sana, lakini acha tu nifikishe. Nasema sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne na watu mastaa ndo wenye fursa ya kupata wanawake wengi zaidi. Wewe unao wangapi?
Bwana, mimi nimewahi kuoa katika maisha yangu mara tatu.
Naam.
Na nimepata watoto kutosha.
Wangapi?
Na watoto nilikuwa na watoto 6.
Naam.
Sasa nilikuwa na watoto 7, mmoja afariki baki 6. Kwa hiyo
Mama Haji ni mkeo wangapi?
alikuwa mke wangu wa kwanza, lakini tu tumetengana naye.
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo ni kweli kabisa tunaruhusiwa wake wane kwa mwenye uwezo. Na mimi labda sina uwezo huo.
Uwezo ya tafsiri pana. Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM inafikia tamati namna. Nilikuwa na gwiji Sunday Manara kompyuta hapa kwa mara ya pili. Naona sasa mzee nisimsumbue tena kumwita mara kwa mara hapa studio, maki hayaishi, yako mengi sana.
Sawa.
Tumpumzike kidogo kwenye msimu ujao Mungu akijali inshallah, kwenye ile Simba na Yanga dabi nitakuita na gwiji mwenzako wa Simba, tutaendelea na mengine.
Haya bwana, asante.
Kwa sasa hivi tutakuwa na mapumziko, tukirejea tutaendelea na Sports AM.
Asante.
Nilikuwa na Sunday Manara kompyuta, mimi ni Mahmoud bin Zubeiry, Sports AM hewani. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Gwiji Sunday Manara ametupeleka peleka mpaka saa 2 na dakika 20 na watu bado wananitumia ujumbe, wanasema kwa nini umemuondoa huyo mzee? Message ni nyingi kweli kweli, lakini sina budi kuheshimu muda na utaratibu ambao tumejiwekea. Ni waahidi tu kwamba ikitokea mechi yoyote ya Simba na Yanga basi nitamuita tena mzee awe gwiji wa upande wa Yanga na upande wa Simba ni wengine. Naye pia ni kwanza ni mtu mzima sana, unaambiwa mtu hahitaji kusumbuliwa sumbuliwa mara kwa mara na majukumu yake mengine. Na kwa haraka haraka nianze kuhabarisha ambao ninayo hapa mezani ni michuano ya Kombe Ramadhani inaendelea leo kwa mechi za kundi D kati ya Raja FC dhidi ya ATN Morogoro saa 4 usiku, na baadaye Azam FC watamiana na GSM. Bonge la mechi kuanzia saa 5 usiku uwanja wa JMK Park pale eneo la Gerezani. Na hiyo ni baada ya jana mabao ya Mohamed Nasoro akimalizia pasi ya Nasoro bin Slum na Salum Aziz dakika 45 kuipa Bin Slum FC ushindi wa 2-0 dhidi ya timu ya Somali FC. Kufuatia Kariakoo Bazaar kulazimika sare ya 2-2 na Silent Ocean katika mechi za kundi C. Jana ameupiga mwingi sana madevu Nasoro bin Slum, timu yake ya Bin Slum ikianza kwa kishindo mashindano haya kwa ushindi wa 2-0. Na leo kama hivyo nimekwambia michuano ya Ramadhan Cup endelea JMK Park kwa udhamini mkubwa wa Azam TV. Ratiba za mashindano haya unaweza ukatazama kwenye televisheni yako, hapo kuna maandishi yanapita pita. Ligi Kuu ya Tanzania Bara nayo inaendelea leo kwa mechi kadha. Singida United wanawakaribisha JKT Tanzania, Lipuli na Mbeya City, Coastal na Mtibwa Sugar na Mwadui FC na Mbao wanamenyana uwanja wa Mwadui huko Kishapu, wakati Biashara walioipiga Yanga watakuwa wenyeji wa Alliance. Tupate taarifa hii ya mechi kati ya Coast na Mtibwa Sugar ambayo inafanyika leo uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga. Taarifa hii ya Coast na Mtibwa, ligi kuu Coast na Mtibwa, kama iko tayari.
Nimefika hapa kwenye kambi ya Coastal Union iliyopo eneo la Mwambani na kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu pamoja na mlinda mlango ambao wamesema kwamba wamejipanga vilivyo na wana uhakika wataibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama, tuko wazima mpaka leo hii, na nina imani kwamba mpaka kesho ataendelea kujalia tukiwa tuko wazima. Tumekuja hapa, tumezungumza na wachezaji, nao wako wazima mpaka sasa hivi, hakuna wachezaji ambao wako majeruhi. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba tunapoendea mechi ya kesho mambo yatakuwa mazuri. Tumepoteza mechi iliyopita kwa idadi ya magoli mingi, lakini sisi tuko vitani. Kawaida wanajeshi anapokufa mwanajeshi mwenzio, wewe ndio unapata ari zaidi ya kuendeleza mapambano. Kwa hiyo nina imani kwamba sote tumeona matokeo ya juzi yalikuwaje. Mwalimu ametrain na wachezaji tangu juzi, ameona mapungufu yalikuwa wapi, kwa sababu alikuwepo kwenye mchezo, anakwenda kuliongoza jahazi hili vizuri, lakini pia anaona msimamo ukoje. Kwa hiyo mechi ya kesho ina umuhimu wake, ina umuhimu wake kwa sababu tunajua tuko katika nafasi gani, nini tunachotakiwa tufanye.
Ila mimi naambia washabiki wa Coastal Union, wanachama, viongozi, wasikate tamaa, sababu hii ni hali inatokea. Unajua katika mpira kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw. Ukikutwa siku uamka vibaya utafungwa. Kwa hiyo lazima ukubali kimpira inakuwa hivyo. Kwa usikate tamaa, ni timu yao. Sisi tunaahidi tutafanya vizuri mbele. Hii ndio timu yao, watu tupe support.
Kwa upande wa Mtibwa Sugar nimezungumza na kocha mkuu wa timu hiyo Zuberi Katwila ambaye amesema kuwa kikosi chake kiko imara kukabiliana na wagosi.
Sauti yako tu, stand by, stand by, namna hiyo. Habari nyingine ni kuhusu mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta.
Yeye leo anaweza akainua kombe la ubingwa wa ligi kuu ya Ubelgiji iwapo timu yake KRC Genk inapata ushindi ugenini dhidi ya Club Brugge. Hizi ni timu mbili ambazo zinafukuzana pale kwenye kilele cha ligi ya Ubelgiji, hatua ya pili ya Championship Round. Genk wana pointi 50, Brugge wana pointi 44 kuelekea mechi tatu za mwisho ikiwemo hii ya leo. Yani baada ya mechi ya leo ambayo inakutanisha wao kwa wao, itabakia mechi mbili mbili. Kwa maana hiyo, iwapo Genk mwenye pointi 50 atashinda atakuwa na 53, na huyu Brugge mwenye 54 atabaki na mwenye 44 atabaki na 44 zake. Hivyo akishinda mechi zake mbili zifuatazo atamaliza na pointi 50, wakati tayari Genk ana 53. Kwa hiyo Genk anaweza akatawazwa kuwa bingwa leo iwapo atashinda mechi ya leo ambayo inatarajiwa kuanza saa 1 usiku uwanja wa Jan Breydel mjini Brugge. Na ikiwa hivyo basi, Mbwana Samatta atajiwekea rekodi nzuri ya kushinda taji katika kila ligi ya nchi aliyocheza, akianza hapa nyumbani akishinda ubingwa wa ligi kuu na klabu ya Simba, baadaye DRC kule akashinda ubingwa na klabu ya TP Mazembe, na sasa anaelekea kushinda ubingwa na klabu ya KRC Genk kule Ubelgiji. Haya ndo mafanikio ya uwanjani anayozungumza na si kitu kingine zaidi ya hapo. Tumsikilize Mbwana Ali Samatta akizungumza kwanza baada ya mafanikio yake ya ushindi wa tuzo ya mwanasoka bora Mwafrika anayecheza Ubelgiji, na baadaye juu ya mikakati yake mbalimbali katika soka ya kulipwa.
Kusema ukweli nimejisikia vizuri sana kwa sababu unajua players siku zote tunajitahidi kuwa na misimu mizuri ili mwisho wa siku uweze kupata kitu kama hichi. Kwa hiyo kwangu imekuwa vizuri kwa sababu imegeuka na kuwa ni kitu ambacho nimeweza kukishinda. Ukiangalia msimu wangu wa msimu 2018 2019 nafikiri nimefanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi ukiangalia bado naongoza kwa magoli katika ligi ya kwetu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kimenifariji sana baada ya kuona hard work zangu pamoja na usubutu umeweza kupata kitu katika msimu huu. Kwa hiyo naweza kuwashukuru watu wote ambao walikuwa wakiniombea. Naweza kuwashukuru wale waliopiga kura kwa ajili ya mimi kupata tuzo hii, na napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa umoja wao na kwa meseji zao nzuri siku zote katika mtandao wangu wa kijamii, kwa support pamoja na kuni boost, kuni motivate kuweza kuendelea kupata mafanikio. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na nafurahi sana kuweza kushinda tuzo hii.
Naam, Mbwana Samatta sasa hivi anaongea Kiswahili kwa tabu kidogo, amekaa Ulaya muda mrefu. Na kiungo wa kimataifa wa Tanzania Himid Mao Mkami usiku wa jana amecheza kwa dakika zote 90 klabu yake ya Petrojet ikichapa 1-0 na El Geish, bao pekee la penalti la Mustafa Mohamed dakika 17 katika mchezo wa ligi kuu ya Misri. Nini tena zaidi hapa? Nikwambie tu kwamba Ulimwengu jana timu yake imeshinda 4-3 dhidi ya AMC Alger katika mchezo wa ligi kuu ya Algeria. Zaidi ya hapo, Abdi Hassan Banda saiba yake Jemedari Saidi huyu ameendelea kukosekana hata benchi, timu yake ya Baroka FC ikilazimika sare ya 1-1 na Maritzburg United katika mchezo wa ligi ya Afrika Kusini. England nako bingwa anatarajiwa kupatikana leo katika mechi za mwisho za msimu, Man City wakiwania taji hilo dhidi ya Liverpool. Man City watakuwa wageni wa Brighton and Hove Albion uwanja wa the Amex, na Liverpool watawakaribisha Wolverhampton Wanderers uwanja wa Anfield. Maajabu yaliyotokea kwenye UEFA Champions League ndio ambayo Liverpool wanatamba yatatokea na leo tena kwenye ligi kuu ya England, kwa maana ya kwamba eti wao watashinda na Man City watafungwa. Katika ligi kuu ya England mechi zaidi zilizochezwa leo pamoja na La Liga, kwenye televisheni yako hapo kuna maandishi yanapitisha ratiba. Nikwambie tu kwamba Man City wana pointi 95 wakifuatiwa na Liverpool na pointi 94, na Chelsea wao wamejihakikishia nafasi ya tatu wakiwa na pointi 71. Tottenham wao wanaweza wakapanda leo kama watashinda. Wanaweza wakapanda leo kama watashinda. I mean, Chelsea na Tottenham bado, Chelsea na Tottenham zimejihakikishia kumaliza ndani ya nne bora, isipokuwa tu wanawania mmoja kumaliza nafasi ya tatu na mwingine kumaliza nafasi ya nne. Nafasi ya kwanza na ya pili hazina mjadala, hizo ni za Liverpool na Arsenal. Wao 67 66 wanahitaji Arsenal na pointi 67, Man U na pointi 66. Arsenal akipigwa leo, Man U anaweza akapanda kwenye nafasi ya tano, ndio Arsenal wanahitaji kushinda kujihakikisha kumaliza kwa nafasi ya tano. Na nadhani nafasi ya 4 na ya 5 ni za Arsenal na Man United. Wolverhampton Wanderers wana pointi 57, hawawezi kuwafikia tena hawa. Katika ligi ambayo tayari timu za Huddersfield, Fulham na Cardiff zimesha ipa mkono wa kwaheri, yani zimeteremka daraja hizi moja kwa moja. Huddersfield wana point 15, Fulham 26 na Cardiff point 36, wakati juu yao Brighton na point 36. Unaweza ukaona hapo kwamba hizi tayari bye bye. Kwenye mbio za ufungaji bora England pale Mohamed Salah wa Liverpool kwa mara nyingine anaongoza akiwa na magoli 22, magoli 3 ya penalty na ana assist 10. Anafuatia na Sergio Kun Aguero mwenye magoli 20 pia, mwenye magoli 20. Salah 22, Aguero magoli 20. Salah Aguero na penalty 2, ana assist 10. Aubameyang ana magoli 20, penalty 4, ana assist 7. Hapa lolote linaweza kutokea hapa. Si ajabu hata Aubameyang anaweza akapiga hat-trick nyingine leo akapanda hapa juu. Kinachofurahisha ni kwamba katika nafasi tano za juu za wafungaji kuna Waafrika watatu. Kuna Mohamed Salah anaongoza, kuna Aubameyang na kuna Sadio Mane anafuatia na magoli 20 sawa na Aubameyang. Isipokuwa tu yeye katika magoli yake 20 hakuna hata moja la penalti na ana assist 8. Bundesliga jana Bayern Munich imelazimika sare ya 2-2 na RB Leipzig, huku wapinzani wao katika mbio za taji Borussia Dortmund wakiipiga 3-2 Fortuna Dusseldorf kuelekea mechi za mwisho wiki ijayo. Sasa Bayern Munich wanaongoza kwa pointi zao 75 wakifuatiwa na Borussia Dortmund na pointi 73. Kwa hiyo mechi za mwisho wiki ijayo ndio zitaamua bingwa wa Bundesliga. Kimsingi jana kama angeshinda Bayern Munich angetangaza ubingwa, hilo limezuiliwa. Naam, ikiwa ni saa 2:30 sasa, niwageukie ndugu zangu hapa. Habari zenu kwa mara nyingine. Leo tutakuwa na Anuary Mkama tena na Jemedari Saidi. Ingizo jipya ni Amiri Mhando ambaye anachukua nafasi ya Ramadhani Mbwaduke. Jamani, tendo bila kuchelewa. Mwishoni mwa wiki iliyopita Yanga ilipata viongozi wake wapya. Pale mwenyekiti mpya wa klabu ya Yanga ni Dr. Mshindo Msolla, makamu mwenyekiti Fred Mwakalebela, wajumbe Ahmad Islamu, mhandisi Bahati Francis Mwaseba, Dominic Kikute, Kamugisha Kalokola, Arafat Haji, Salum Ruvila, Said Kimji na Rogers Gumbo. Kwa muktasari tu, Amiri, naomba unipe taswira yako juu ya uongozi huu mpya, hali halisi ya klabu na matarajio.
Bin Zubeiry, kwanza ni jambo la kufurahia kwamba wana Yanga wamemaliza uchaguzi salama, na ukiangalia ule mchakato mzima ulivyokuwa tangu mwanzo mpaka kufikia hatua ya kufanya uchaguzi. Lakini ukiangalia uchaguzi wenyewe, matokeo ya uchaguzi yalivyo na hiyo safu mpya, ni kwamba uongozi mpya umeonekana una watu wana imani kubwa juu yao. Angalia kwa mfano kwenye nafasi ya mwenyekiti kulikuwa na wagombea wawili ambapo Dr. Mshindo Msolla alipata kura 1276 wakati Dr. Tiboroha amepata kura 60. Tofauti hiyo ni kubwa sana, yani hilo ni deni kubwa sana ambalo wana Yanga wamempa Dr. Msolla. Lakini pia hata kwenye nafasi za wajumbe, nafasi ya makamu mwenyekiti, Mwakalebela Frederick amepata kura 1206, halafu aliyekuwa anamfuatia Janet Mbene alipata kura 64, wakati mtu anayefuata alikuwa Stanley Kevela alipata kura 31, halafu mtu mwingine alikuwa Tito Usoro nafikiri alipata kura 17, na ambaye alipata kura chache alikuwa yule Magege Chota alipata kura 12. Lakini utaona idadi ya kura zote hizo za kuanzia kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti, yani hazifiki pengine labda kura 150, yani zote ukizijumlisha kwa pamoja za watu hao. Kwa hiyo utaona jinsi gani watu walivyokuwa na imani kubwa na viongozi wa juu wawili. Lakini imani haikuja hivi hivi, ni kwa sababu naamini kwamba walifanya kampeni, wana sera nzuri ambazo wamezisikiliza. Sasa ni jukumu la uongozi mpya sasa kutekeleza yale ambayo walioahidi kwa wanachama, kwa sababu ukiangalia kwenye kampeni kuna vitu viwili, kuna kutekeleza, kuna maneno mawili unaweza ukasema, kuna kutekeleza na kutelekeza. Aya bin Zubeiry ukiwa na nani unaweza ukafikiri ni kitu kimoja, lakini ana maana mbili tofauti. Kuna kutekeleza ambao maana yake unaweza ukasema kwamba ni kutimiza au kufanya. Kutelekeza ni kuacha, kupuuza. Kwa hiyo hapa wana vitu viwili ambavyo wanatakiwa wavifanye kwenye uongozi mpya. Lakini kama ulivyosema kwenye swali lako ni kwamba Yanga ina vitu inavihitaji. Moja kubwa ni umoja.
Yanga imegawanyika, haikuwa katika muda mrefu Yanga haikuwa na umoja, na nafikiri katika wagombea wengi walikuwa wanazungumza swala hilo, kila anayetaka kuingia madarakani anasema bwana nitaleta umoja na nini. Lakini kingine kinachozungumzwa ni mfumo mpya, kwamba watu sasa wanataka watoke katika ule mfumo ambao wa kila siku ambao klabu zetu zinao, kwamba Yanga ibadilike, ni klabu kubwa, ni hazina. Hata ukijikumbusha miaka hiyo ya nyuma, alikuwepo hapa Mzee Sande kwenye kipindi kilichopita kwamba watu walikuwa wanasema, aliwahi kutoa kauli kocha wakati huo Tambwelea kwamba Yanga alifananisha Yanga sawa na meli kubwa lakini haina nahodha, kwamba ina kila kitu lakini haina nahodha. Sasa ni wakati wa uongozi mpya wa Dr. Msola na wenzake. Naamini katika wajumbe 8 wa kamati ya utendaji, ukiacha Salum Rupia ambaye amewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga, lakini wengine wote ni maingizo mapya. Kwa hiyo naamini watakuwa na mawazo mapya ya kuisaidia Yanga iende kule ambako wengi wanafikiria.
Nashukuru sana Amiri kwa maelezo yako mazuri na amejitosheleza na singependa tena kuendelea na mada hii. Jemedari Saidi, nataka nikupe mada mpya tuianzie kwako. Tangu mwanzoni mwa msimu Yanga walipokuwa wanashinda mechi zao, I mean, tangu ujio wa kocha mpya wakati huo Mwinyi Zahera, Yanga haijawekeza mpira wa kuvutia machoni, timu inashinda lakini mpira wa kuvutia umekuwa hauonekani. Pamoja na hayo, Mwinyi Zahera amebakia kuwa kipenzi cha mashabiki japo timu haichezi mpira wa kuvutia. Unafikiri kwa nini Jemedari?
Yep, kwanza mimi siku zote nimekuwa muumini wa kusema kwamba Yanga wamepata matokeo haya wanayoyapata, wako hapa walipo, kwa maana kuwa nafasi ya pili kwa pointi 80 dhidi ya 81 ya mahasimu wao, ni kwa sababu ina kocha kaliba ya Mwinyi Zahera. Kinyume chake maanake Yanga ingekuwa chini ya hapo,
Kivipi?
kwa sababu binafsi naamini Yanga ina wachezaji ambao wanaitwa wachezaji wakubwa kwa sababu wanacheza timu kubwa ambao ni Young Africa. Na mchezaji mkubwa sio kwa sababu unacheza timu kubwa. Ukubwa wa mchezaji utabaki kuwa kiwanjani kutokana na kile unachokifanya. Ndipo watu wanatathmini uwezo wako wa kufanya hayo unayoyafanya, then wana come out wanasema huyu ni mchezaji mkubwa kwa sababu ya matukio unayoyafanya kiwanjani. Na hayawi kwenye mechi moja, yanatakiwa kuwa consistently, then watu wanasema kwamba fulani fulani acha, anacheza vizuri, anafanya hivi, anafanya hivi. Yale matukio ndio yanakujenga wewe kuwa mchezaji mkubwa. Lakini mimi naamini kuna wachezaji wapo Young Africa bado wangeweza kucheza Lipuli, Ndanda, Biashara, si wapi, na bado watu wasingewa notice kama wachezaji wakubwa. Lakini leo wanakuwa notice kwa sababu kama wachezaji wakubwa kwa sababu wanacheza timu kubwa. Sasa inamtaka mtu mwenye uelewa, mwenye weledi wa kutosha kuwafanya wachezaji hao pamoja na wengine ambao wana talanta na uwezo wa kucheza timu kama Young Africa. Unajua kuna tofauti. Kuna tofauti kucheza ligi kuu na kuna tofauti kwenye kucheza timu kubwa. Kuna tofauti, kuna wachezaji wanapaswa kucheza ligi kuu, lakini
Kuna wakati Yanga ilishinda mechi katika mazingira magumu, nadhani ni Mbeya. Kocha alivyoitwa baadaye kuhojiwa alilia, anasema amelia kwa sababu wachezaji wake wamejituma mno, wamejitolea sana. Unakumbuka?
Yes.
Hao ndio wachezaji ambao wanasema wewe wadogo.
Yes, kwanza tunamalizia kule tulikokuwa. Kuna mambo mawili kwenye mpira. Kuna kushinda na kucheza mpira wa kufurahisha. Sawa? Kama unafurahisha alafu ushindi haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo watu wanamthamini Zahera kwa sababu pamoja na mpira kutokuwa kufurahisha, lakini klabu inataka matokeo na matokeo yanapatikana through wachezaji ambao wenyewe pia washabiki wengine wanaamini kwamba kuna wachezaji ambao ni wa kawaida tuko nao, lakini timu inapata matokeo.
Matokeo yapi Jemedari? Timu iko nje ya michuano ya kombe la shirikisho la hapa nyumbani, timu out of favor ya championship ya ligi kuu.
Nani anasema out of favor wakati watu wako nafasi ya pili na wanaongoza tofauti yao ni pointi moja? Out of favor na kuja na nini? Hapa siku zote tulikuwa tukipiga hesabu ya Simba kushinda ambao juzi wamefungwa tena. Kwa kufungwa kwenye mpira kupo.
Yanga na mechi ngapi?
Naam.
Yanga na mechi ngapi kumaliza ligi?
Nabakisha mechi tatu.
Na Simba na mechi ngapi?
6.
Bado kweli unaweza kusema Yanga inafikiriwa kwenye ubingwa Jemedari?
Kwa nini sio? Kwa nini sio? Na swala la kujituma nikijibu
Sawa sawa. Asante Jemedari kwa majibu yako mazuri namna hiyo. Mimi ndo maana nakupenda sana Jemedari. Nikikukosa napata shida sana. Anuary Mkama, Tambolea tena. Ni Mwinyi Zahera hakuwepo wakati timu nafungwa na Lipuli kwenye ligi kuu, akasema kwa sababu sikuwepo. Mungu jalia, Mungu saidia, akawepo timu kwenye mashindano ya Azam Federation Cup.
Tena nadhani kutoka 1 mpaka 2, sivyo?
Ni kweli, sio sahihi.
Ikapigwa 2 tena, ndo angalau hata ile walifunga moja, kulikuwa kuna hata goli walisema kuna goli walifunga likataliwa, si ndio eh? Lakini ile ilipigwa 2, hakuwa na goli la kukataliwa na mpira waliomba wao uishe.
Mpira. Sasa haya yote yanawezekana. Kuwepo kwa kocha kungechagiza labda Yanga wangepata matokeo katika mechi ya ligi kuu, na pia kuwepo kwa kocha pia hata kumesababisha pia inawezekana hata kufungwa. Unajua kuzidiwa kwa timu ni kuna vitu vingi sana ambavyo vipo hapa. Inawezekana kocha akawepo lakini bado timu ikazidiwa katika namna moja au nyingine, au pia inawezekana wachezaji hawakupata ama hawakufuata yale ambayo kocha amewafundisha. Lakini si sababu ya kumhukumu Mwinyi Zahera kuwepo kwake benchi na timu imefungwa, si sababu hiyo.
Na nafikiri si kumhukumu, tunamjadili hapa, tunamjadili
Tunamjadili. Kuna watu ambao wako nje wanamhukumu kwa hilo uliloongea.
au achana nao, sisi tunamjadili.
Yapo. Sasa kwenye fact.
Twende kwenye fact.
Sasa fact
The fact is timu ilipofungwa 1-0 alisema kwa sababu hakuwepo, lakini hakuwepo kwenye kituo cha kazi kwa sababu zipi? Ana ajira zaidi ya moja. Je, Yanga inahitaji mwalimu ambaye atakuwa na mabwana wawili anaowatumikia? Hilo nalo moja, tusahau kuhusu hilo. Hata alivyokuwepo timu ikafungwa, na ukilinganisha vipigo vya goli 1-0 na 2-0 alizopigwa yeye, angalau kwenye 1-0 ilipatikana goli la watu wakasema mmetukatalia goli letu. Na hata aina mpira ambao ulicheza siku ya 1-0 ulikuwa mpira ambao kidogo Lipuli wenyewe walishukuru mechi kuisha, lakini mechi ya goli 2-0 Yanga ndio walishukuru mechi kuisha.
Sawa, hizi la kwanza la kwamba ana ajira mbili na Yanga je, unahitaji kocha mwenye ajira mbili ni swala la kimkataba. Endapo pale alipoanguka
Tuangalie maslahi ya klabu ya nyumbani,
sasa ndio hapo tunaenda. Yanga naamini wanamhitaji Zahera, walikuwa wanamhitaji Zahera na bado wanamhitaji kwa sababu ajira yake walikuwa wanafahamu kabisa huyu ni msaidizi wa Ibenge katika timu ya taifa ya Kongo, na wakakubali kuingia naye mkataba wakifahamu kwamba huyu ni kocha msaidizi. Kwa hiyo hilo halina shaka kabisa kwamba Yanga walikuwa tayari kufanya kazi na kocha mwenye ajira mbili. La pili kuhusiana na yani haina, wazungu wanasema justification kwamba eti kwamba angekuwepo timu, hapana, hilo halina. Kuna sababu nyingi nimesema kwamba kocha labda mwingine anaweza kazungumzia timu kufungwa si kwamba lazima kocha. Kuna makocha wengine timu imefunga goli 8 juzi hapa, Mgunda alikuwepo bench, kocha mkuu, pengine asingekuwepo angesema kocha msaidizi angekuwepo pale. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana timu kufungwa, si kwamba kocha yuko bench ama halisafiri. Hiyo sababu ni, lakini
na sio sisi tuliosema. Naomba niweke sawa, ni yeye alisema tulifungishwa goli moja sababu mimi sikuwepo.
sio sisi. Sasa hapo nataka nije. Mwinyi Zahera ni kocha ambaye katika kuongea kwake mimi naweza nikasema kama kuna changamoto kwake katika suala zima la kutoa maneno, kuongea na waandishi wa habari. Amekwepo hana uchaguzi wa maneno mazuri ya kuongea, na inawezekana kuna sababu moja, anajiamini sana. Sababu ya pili anakosa misamiati kwa sababu tunafahamu mwenzetu ana changamoto ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inawezekana sababu hiyo. Lakini swala la timu kucheza vizuri na umuhimu wa kocha, inawezekana timu haichezi, kocha ni mzuri, lakini timu haina muunganiko wa wachezaji wazuri. Wenzetu wanasema chemistry. Sasa hiyo nayo ni changamoto kwa Yanga. Muunganiko wa wachezaji, kuna mgawanyiko, kuna gap kubwa kidogo kwa wachezaji na mchezaji mwingine. Na hata ukiangalia benchi na wachezaji wa akiba wa Yanga bado pia kuna gap kubwa sana wale waliopo ndani. Kwa hiyo mimi nadhani kumwangalia Zahera inabidi kumpima Yanga kama wanataka kuamua kuendelea na Zahera, inabidi wafanye upembuzi yakinifu kwamba huyu kocha tunafaa kuwa naye ama hatufai kuwa naye.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri. Jemedari Saidi, baada ya kufungwa na Jemedari tena Amiri Mhando kumradhi. Baada ya Yanga kufungwa na Biashara, Mwinyi Zahera alizungumza na waandishi wa habari baada ya mechi, akasema hawezi kufanya kazi na marefa wa aina hii tu kwa sababu ya kile alichokuwa analalamikia bao la offside. Lakini hiyo ndo Tanzania, na haya yamekuwa yakitokea na si hapa, dunia nzima. Kuna wakati tunakwenda uwanjani refari anafanya vitu ambavyo haviridhishi, mazingira ni yale yale. Sasa ameshakata tamaa huyo mtu, anawezaje kuwapa matumaini wanayanga kwamba anaweza tena kuendelea kupigana katika mazingira magumu kwake?
Kila kocha ana mtazamo wake bin Zubeiry. Kila kocha ana namna yake. Wako sio kwanza, sio wa kwanza, hata nje wako makocha.
Anaonekana ame give up. Anaonekana ame give up. Maelezo yake ya mwisho ulimsikia, lakini alivyokuwa anazungumza.
Unajua mara nyingi nimemsikia, lakini mara nyingi makocha huwa baada ya mechi kila mtu anakuwa ana mtazamo wake, na wewe ambaye uliyemsikiliza pia unaweza ukawa una tafsiri yako. Umeona, kama wewe mojawapo hiyo ambao wewe umeiona kwamba tayari yule bwana amekata tamaa, ambao wewe umeitafsiri hivyo, wewe ulivyoitafsiri hivyo.
Wewe ulimuelewaje? Wewe ulimuelewaje?
Maana
Siwezi kufanya kazi marefa kama hawa tena, akasema alikuwa amekunywa pombe, yani inakatisha tamaa. Unajua mwanadamu anapokata tamaa, tunaambiwa wakati tusikate tamaa, yeye amekata tamaa tayari.
yani Kwa hiyo kwanza ile unaweza ukaichukulia kama kwa mamlaka husika ni changamoto mojawapo ambao wanabidi waifanyie kazi kwa maana ya aina, kwa sababu ukiangalia lile tukio linaonekana ni kweli kwamba lilikuwa lina kuna dosari. Kwa hiyo kama mwanadamu nisikilize.
Yanga hawajapewa goli la offside msimu huu. Yanga hawajapewa goli la offside msimu huu.
Mimi sina kumbukumbu, sikumbuki. Kwa hiyo
Samahani kidogo. Tulia kidogo, meza mate kidogo. Najua una swaumu. Yanga hawajapewa goli la offside msimu huu na likaonekana la offside.
nasema mimi sikumbuki.
Endelea.
Labda kama unaweza kunikumbusha, mimi sikumbuki. Kwa hiyo kusema kwamba hafai kwa sababu tayari ameshakata tamaa. Kukata tamaa kwa maana kwamba inawezekana, yani ni kupeleka ujumbe. Yani ile kauli anayotoa ni kwa ajili ya kupeleka ujumbe sehemu husika kwamba jamani, kinachofanyika sio kitu sahihi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni sasa mamlaka zinatakiwa ziangalie aina ya watu ambao wanawapa majukumu ya kupuliza filimbi au kwa maana ya safu nzima ya waamuzi kwa ujumla.
Katika mchezo ambao alikuwa analalamikia kiasi hicho, ni mchezo ambao timu ilicheza ovyo mno, lakini hakutaka kuzungumzia kabisa performance ya timu. Alijiweka kwenye kichaka ama kwenye kivuli cha kosa lilionekana moja tu la refa la kukubali goli ambalo kama ilikuwa la kuotea.
Unajua Mahmudu, moja ya vitu ambavyo hutakiwi kuna nini kuwa na mtazamo hasi na mtu. Cha kwanza, yani katika unapotaka kufanya upembuzi wa jambo fulani, yani hebu jaribu kukaa wewe katika kichwa cha yule mtu. Inaweza ikakupa picha nzuri zaidi. Kwa hiyo
Mtazamo hasi ni kuondoe shaka haupo. Tunajaribu kujadili na baada ya kufuatilia historia ya huyu mwalimu na kujadili jinsi ambavyo ilivyo.
Naam.
Hakuna mtazamo hasi. Nachokiona unakwepa kuzungumzia kilichopo, unakwepa kumtathmini mtu kulingana na kile kwenye kinywa chake yeye mwenyewe. Sisi wote hapa kwa kiasi chetu tumebobea katika masuala ya kimichezo na tunayajua kiasi cha kutosha.
Naam.
Tunafahamu, tumempokea Zahera, tumefanya naye kazi hapa, tunajua ni mwalimu wa aina gani. Ni mwalimu ambaye alishawahi kulia akiwa praise wachezaji wake wamepigana uwanjani. Ndio mwalimu ambaye anasema katika timu wachezaji hivi na hivi na hivi. Ndio mwalimu ambaye alizungumza juzi yeye mwenyewe. Sasa nikuondoe hofu, Bwana Amiri Mhando, mtazamo hasi, bali tunajaribu kumtathmini. Kwa hiyo tusikwepe kumtathmini. Malizia swali langu.
Mimi kumtathmini kwangu ni kwamba mwalimu ndio anauona mchezo. Sawa. Yeye ndio anajua mchezo, na mojawapo ya sababu aliyoisema yeye mwanzo ilikuwa ni hiyo kwamba kulikuwa kuna ni swala la mwamuzi. Kwa hiyo akaamua kuacha kuzungumzia issue ya mchezo kiujumla.
Lakini kimsingi Yanga ni klabu kubwa.
Naam.
Unapomaliza mchezo ukienda kuzungumza, uzungumzi na yule ambaye amekuwekea mic, unazungumza na watu ambao wanakutazama, wanakusikia, ndio wenye timu yao. Apart from goal la offside, alizungumzia general performance ya timu.
Ndio ninachosema, sio kama unanielewa vizuri. Ninachokisema, mwalimu amezungumza kwa maana kwamba tatizo la kwanza ni waamuzi. Sawa. Kwa hiyo hilo la pili sasa aliona halina haja kwa mazingira yale.
Ukiwa kama mwandishi uliobobea na mchambuzi Amiri Mhando, naomba uniambie mchezo wa juzi kati ya Yanga na Biashara United, kwa muktasari tu, Yanga ilikuwa katika eneo gani?
Yanga kijumla haikucheza vizuri.
Asante sana kwa jibu la swali lako zuri. Sababu za kutocheza vizuri
Ndio mwalimu angezungumza.
ni refari kwa hapa goli la offside timu.
Hiyo mojawapo.
Asante. Jemedari Said, nakuja kwako. Kwa ujumla, Mwinyi Zahera amekuwa ni mwalimu mwenye desturi za kulalamika lalamika. Mara kuna wakati analaumu viongozi, sijui akusajili wachezaji anaowataka yeye. Kuna hadi wachezaji na wenyewe amekuwa akilaumiana nao, ukishabadilisha unahodha kwa sababu hizi na hizi na hizi na zile. Lakini mwisho wa siku, pamoja na yote anayoyafanya, bado kitu cha msingi kabisa ambacho timu ni kucheza vizuri hakionekani. Ukiwa kama mwalimu kitaaluma wa mpira, mchezaji wa zamani na kiongozi vile vile, unalizungumziaje hili?
Zahera ni binadamu, kuna maeneo anakosea, ingawa kuna maeneo mengi kabisa kwa msimu huu amepatia. Yapo maeneo machache anakosea kama binadamu. Kama mwalimu tunafundishwa kwamba kwanza unatakiwa kuchagua maneno ya kuzungumza mara baada ya mechi. Pale pale kwenye mechi pia tunaambiwa usiwatake wachezaji wako, sio unapozungumza na press. Lakini vitu vingine pia uchague maneno ya kuzungumza na press. Inawezekana Zahera anakosa Misamiati kama anavyosema Anuary, kwa sababu kuna siku zingine pia tumewahi kumsikia anazungumza kwa Kifaransa, anaamini kwamba ndo ataeleweka zaidi. Lakini kuna maeneo pia sisi pia tuna mtafsiri tofauti. Mimi kuna maeneo namuelewa kabisa anachokifanya nini na nataka kuamini pia dhati ya moyo wake katika kile anachotaka kukifanya, lakini tafsiri inabaki kuwa tafsiri ya mtu na mtu, sio? Kwa mfano hapa Mahmud umezungumzia kwamba akutaka, kwa nini hakuzungumza wakati mechi imekwisha, takiwa alipata nafasi ya kuzungumza aeleze. Yeye amezungumzia tu, yes, malalamiko yake akazungumzia na mechi, sawa.
Technical. Angetoa malalamiko yake kuhusu refa, lakini angeleta na technical pamoja na hayo, lakini
Kitaratibu anapaswa kuzungumza, azungumzie malalamiko yake, lakini anapaswa kuzungumza kwa swala la mechi kwa sababu ni contractual. Kwanza klabu imeingia ina mkataba na hao wanaokuuliza, na lipo pia wanaoendesha mpira wana mkataba na hao wanakuuliza, na usipozungumza maana yake pia ni fineable, unaweza kukupiga fine. Okay, let's say wewe utakubali fine, lakini pia tujaribu kumwangalia upande wa pili. Angalia, yes, timu imecheza vibaya, sio shida, lakini kuna ubaya umetokea pia kwa upande wa pili. Refa katika mchezo ule alikuwa na poor performance. Angalia hata dakika 3 alizoongeza hazikuchezwa kabisa, tena kwa ushahidi wa Azam TV hazikuchezwa kabisa, na refa hakunotice kwamba hata hizo dakika 3 zenyewe hazikuchezwa, zilipofika kamaliza mpira. Tunakuwaje na watu wa namna hiyo? Maanake hata unamprovoke mtu, kitu ambacho mwalimu anatakiwa control yeye ili azungumze na aseme, aainishe hayo maeneo na atuainishie kwa nini timu yake haikucheza vizuri.
na ndo hapo swali langu nilimuuliza nani ya mbili Mwando likuja kwamba mpira wetu tangu mnacheza mpira, tangu nyinyi mnacheza jemedari, ndo huko hivi huu mpira
Sasa tutaki hicho sio kitu cha kujivunia, ndo shida ilipo hapo.
na hayaishi leo haya,
Sasa hilo sio, yani hatuwezi kujivunia.
si cha kujivunia, lakini ndo hali halisi ya hapa.
Yes.
Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wataweza kuimudu hii hali.
Sasa hapana, hatutaki kuwa na watu wa...
Ndo hatuwezi kubadilika leo wala kesho, hakuna dalili hizo.
No, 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 Mahmudu, no, no. We have to change kutoka hiyo situation twende kwa
Kanda ya ziwa hapo, kanda ya ziwa hapo ambako tunapajadili leo, ndo kanda ya ziwa ambako wiki mbili zilizopita alifunga magoli ya ajabu ajabu, Simba anamfunga mtu anapata ushindi.
ambapo mwamuzi amefungiwa, ameondoshwa kwenye ratiba. Sasa sisi hatutakiwi, yani hatulazimisha watu ambao wanaishi kwenye standard nzuri wakija kwetu waingie kwenye ujinga tuliokuwa nao sisi. Sisi we have to change kwenda kwenye standard nzuri.
Nakubaliana na wewe mchambuzi jemedari, nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe.
Ndio. Yeah, sasa hatuwezi ku
Niseme tu kwamba wasiwasi wangu ni kwamba hali hii si ya kubadilika leo kulingana na nature yetu sisi.
Why? Kwa nini?
Hasa kwa sababu hiyo basi, kwa nini hilo ni swala lingine, lazima tupate watu ambao wataibadilisha. Na ikiwa hiyo iko hivi kwa sasa,
Mimi Mahmudu ningetegemea hivi kutoka kwako na sisi hapa. Sisi tuipigie kelele hiyo hali ili tuende kwenye mambo mazuri.
wakati tunaipigia kelele,
Sio tumtoe mtu ambaye yuko kwenye anafikiria bora eti tumlete huku kwa sababu sisi tuko huku kwamba atawezaje sasa kuishi na sisi. No, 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 no. Sisi ndio tunatakiwa tuchange, twende na dunia inavyokwenda. Tuwatoe watu huko kwa sababu
ni katika mazingira hayo hayo Yanga historical champion hapa Tanzania,
nataka kusema sasa hatuwezi, ndio nasema bado hatuwezi kujisifia kwenye mambo mabaya. Sisi tunachotaka kusema wanaolalamika wako wengi, isipokuwa anayethubutu kusema ni Zahera, lakini wengine wanalalamikia moyoni. Sasa sisi kwa nini tusimuunge mkono mtu ambaye analalamika kwenye mambo mazuri ili tutafute kutoka huko?
ni katika mazingira hayo hayo Yanga ni bingwa wa kihistoria wa nchi hii.
Maul,
Tangu mwaka wakina Mzee Sande wanacheza.
Naam, asante jemedari, na muda nao unakimbia. Nani Anuary?
kuongezea
Ili swala la Zahera linaleta biaibu kidogo, watu wanasema kwamba tuko mtazamo hasi. Hapana, haya ni mambo ya kujadili. Naam, wewe ulikuwa unataka kuongezea nini kwanza
Unajua swala la kocha, mimi naungana na kocha. Swala la kuwapata makocha kama Mwinyi Zahera ni muhimu sana. Nataka nikupe mfano. Unakumbuka Tom Saintfiet ambao wanaonesha hapana,
ambao wanafundisha timu hachezi mpira mzuri?
Muulize anafikiri nani?
ambao wanaelezea mapungufu ya ligi yetu.
Anafikiri nani?
Bila shaka unakumbuka Tom Saintfiet. Bila shaka tunamkumbuka. Alitoka wazi akasema kabisa sisi tunapolala ni hivi na hivi na hivi na mazingira ni hivi na hivi na hivi. Hebu angalia klabu zetu sasa hivi zinalala wapi? Angalia Simba wanalala wapi? Hata Yanga wenyewe kwa katika hali mbaya, Yanga wanalala pazuri hivi sasa.
Yes. Kocha alizungumzia kuhusu
Kocha alipiga kelele. Na sio Saintfiet tu, hata kocha wa Simba alienda Kenya kufundisha Gor Mahia.
Jina lake alisema mazingira mabovu Simba wakamfukuza, lakini Simba mfumo wa maisha umebadilika
Kelly.
Tunaleta makocha wa kigeni waje kuzungumzia zaidi wanapolala ama kutufundishia mpira.
hivi sasa. Tunabadilika.
Ndio sehemu ya mpira kulala Mahmudu.
Hizi kelele za Mwinyi Zahera pamoja na tumia maneno makali sana, lakini baadaye zitawakera TFF. Taratibu tutabadilika. Tunahitaji makocha wa namna hii wengi, na pengine hata kocha wa timu ya taifa tunataka pia naye hata apigie kelele. Taratibu tutabadilika tu.
Na kuhusu performance ya timu uwanjani na kwenyewe.
Sasa hayo ni mengine, ndio maana tumesema hayo tunahitaji kujadili.
Kwa nini kuna maswala mnaonekana hamyapi uzito? Mimi niwakubalieni malalamiko ya Zahera yako sawa.
Kwani Yanga ndio mechi hiyo tu
Kocha
Na swala la timu kucheza mpira mzuri
Mahmudu, mimi sitaki kuamini kwamba eti Young Africa kwenye mechi 35 zilizocheza za ligi kuu zote inacheza vibaya. Sio kweli. Tumeona mechi kadha wa kadha Yanga ina dominate, na ndio maana Zahera unajua ndio alikuwa kocha wa kwanza kuchukua back to back kocha bora wa ligi hii mara mbili, yeye na Makambo.
for only for result.
No, sorry, results tu. Kitu cha kwanza kinachopimwa ni performance.
performance.
Performance ndio kitu cha kwanza kinachopimwa.
Sio kama tunaangalia matokeo jamani katika ligi yetu.
Performance my friend.
Tena sio performance tu, pia na ule mwendelezo wa hiyo performance.
Mwendelezo wa hiyo performance ndio maana ikampelekea Zahera kuwa back to back coach aliyechukua mara mbili mfululizo, na timu ilikuwa inashinda mfululizo na performance ilikuwa nzuri.
Labda bin Zubeiry, mtazamo wako wewe kwenye hili, labda ulikuwa unafikiri kipi yani kinani, labda mawazo yako ili tu
Sina mtazamo. Mimi siwezi kuja na mtazamo hapa. Mimi nakuja mimi nipo hapa kwa ajili ya kuyajadili mambo ambayo yamekaa hayajakaa sawa sawa.
yani kwa maana shagala bagala na uko sahihi
Ili la Zahera halijakaa sawa sawa. Wenye timu yao hawafurahii kiwango cha timu yao, na wanachokishuhudia kutoka kwa mwalimu wao ni mtu ambaye kama
kwa maana kwamba sasa kama nakuelewa ngoja kidogo bin Zubeiry, kama nakuelewa sasa bin Zubeiry, maana yako ni kwamba yani unaona kwamba Yanga haifanyi vizuri, wakati huo huo Zahera kwa mujibu wao mashabiki au wenye timu yao, yeye anaelekeza nguvu kwenye malalamiko.
una dakika moja.
Ndio hoja yani.
Mahmudu, mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Hao wenye timu yao wanaosema kwamba timu haifanyi vizuri, wanalalamika kwamba wanaona mwalimu yani hayuko sawa sawa. Wao wenye timu yao wanaamini kwamba wana wachezaji wanaostahili kucheza timu yao na timu ikapata matokeo. Wanajiuliza hilo. Sio issue ya mwalimu tu. Wanajiuliza sisi we have the same the big squad kama waliokuwa nayo Simba kwa mfano. Maanake mimi nakuwa mkweli, tofauti ni kubwa kati ya timu hizi mbili mahasimu. Squad waliokuwa nayo Simba na squad waliokuwa nayo Young Africa, kuna tofauti kubwa ya ubora. We have to be open kwa kila mtu kwamba tofauti ya ubora imekuwa kubwa my friend. Ndio maana hata kama mwalimu, unajua Zahera amewahi kusema kitu kimoja, nikipata wachezaji wa kutosha ambao wanawaamini, anasema Simba inafungika, sio kwa wachezaji hawa. Kwa nini tusimpe wachezaji? Tumpeni wachezaji tumhukumu.
Naam, kwa hivyo suluhisho.
Na kwa kuongezea bin Zubeiry kwenye hilo samani, mwenyekiti wa Yanga kwenye mkutano wake wa mwisho amesema huyu bwana ameomba shilingi bilioni 1.5 afanye usajili wa kikosi bora. Basi mimi niko tayari kumtafutia hata bilioni 2 tumpe, atafute hao wachezaji anaowaona. Baada ya hapo sasa hizi hoja zetu timu hazifanyi vibaya, si timu inafanya hivi, atahukumiwa kuanzia hapo. Kwa sababu saa hizi watu wanasema kwamba kuna wachezaji ambao pengine walistahili kucheza Ndanda au kucheza timu zingine za kawaida, lakini wako Yanga Africa.
Asanteni sana ndugu zangu wachambuzi kwa maelezo na mitazamo yenu mizuri yenye shibe, yenye afya kabisa kwa mustakabali wa soka ya Tanzania. Niseme tu kwa leo inatosha. Niwashukuru sana kwa kuja. Mungu akijalia tukutane tena Jumamosi ijayo. Mimi naitwa Mahmoud bin Zubeiry, sina la ziada. Zahera Adum Yanga.